Juu ya kingo kabisa, yani juu kabisa maji unaona hivi mchanga tumeelekea kwenye makazi ya watu, ni hatari.
Nenda kuiangalia ile fence. Yule engineer yule ningekuwa na hela ningemtafuta.
Ni noma.
Ah, yule kiboko yule kama yani hata yani.
Yaani ukuta hujapigwa. Hatari. Kama unavyoona jamaa ananiambia kuna ukuta pale umejengwa uko karibu na mto. Uko karibu na mto kabisa. Unaoona huu hii fence hii iko karibu na mto. Yaani ndani ya mto, ni mtoni tuseme kwa ujumla. Lakini bwana huu ukuta ni hatari. Haujagongwa wala chochote, haujafanya chochote, au haujabomolewa kwa ujumla kama unavyoona kwa mbele hivi. Ni shida. Ni shida. Ngoja nikusogeze kidogo ndugu mtazamaji hapa. Ngoja nikusogeze kidogo uone kwamba kuna wakandarasi bana wapo. Huu ukuta umejengwa haswa haswa, naona mtoni kabisa, lakini bana uko vile vile kama unavyoona ukuta. Asi na mto unazidi kupanuka vibaya sana, unazidi kuwa mto mkubwa, lakini kwa ujumla tu bana, makazi hapa karibu na mto hivi ni hatari sana kwa wananchi. Tuchukue tahadhari kabla majanga hayajatukuta. Ni balaa, ni shida, ni shida. Kama unavyoona hivi maji yalikuwa yanapita juu ya mto kabisa, yametapakaa yote, yaani kote huko maji yalikuwa yametapakaa, yanaingia kwenye makazi ya watu hivi, ni shida. Serikali bana, hasa kwenye daraja hivi, naombeni msaada wenu. Ili daraja bana nitakuja kukata mawasiliano. Daraja hilo hapo. Unaona pale watu wanaangalia angalia pale. Daraja lile. Hiyo daraja nitakuja kukata mawasiliano kabisa.